Naimaliza ameniambia. Thank you. So to me, mi unajua nataka kukashifu hii serikali ya William Ruto kwa ukali. This is the worst government when it comes to disaster management. Hii ndio serikali mbovu sana ikikuja kwa maneno ya disaster management. Mimi nataka kuuliza kama hii floods peke yake imechukua tu siku 3 na ndio wenyewe hii serikali hata iko unbothered kumanage na kuokoa maisha. Na ile ya Uhuru Muigai Kenyatta walideal na corona for 2 good years. Corona ilitumiza for 2 good years. 2 good years, 2020 na 2021. Na yet nani Uhuru Muigai Kenyatta aling'ang'ana kumanage nchi. Kumanage nchi. We imagine tulikuwa tunawekewa kufungiwa kwa makaunti. Sasa mimi nauliza kama corona inge happen saa hii. Nyinyi muimagine kama William Ruto, this government ina struggle ku manage floods. Kama corona inge happen saa hii na mnaambiwa lockdown, mngeishi aje? Na ule mtu mwenye anasema tuta mnataka afikirie mara mbili. Kama hii ya floods pekee, hii ya floods tu ndio wana mismanage hivi, hata wako unbothered. Na ile ya corona wakati wa Uhuru na kina Matiang'i wali manage for 2 good years consecutively, lockdown baada ya mwezi, lockdown baada ya mwezi, watu wakapoteza makazi, but maisha ikupotea hivi. Kama corona inge happen saa hii, my friend, William Ruto angekuwa anafurahia. Kwanza nyi watu wa one term mngekuwa mnawekwa lockdown daily. Sababu mi nashangaa kama hii floods wana mismanage na ni siku 2 tu, ime happen only on Friday. Maisha imeenda, mali zimeharibika, lakini president wenyu wenye mnamwambia two term amekimbilia kusaini leo National Infrastructure Fund. My friend, yani floods ime happen on Friday, baada ya halt hii mambo ya national infrastructure, aitishe crisis meeting. Your president mwenye mnasema two term ameshinda kuitisha crisis meeting, aitishe crisis meeting ya floods. Yeye ameamua kuweka bana, we acha kutuwepo bana. Mimi nashangaa William Ruto badala ya kuitisha crisis meeting ya kuhandle mambo ya floods na kupanga mambo vile ataokoa maisha, ameenda kukimbilia mambo ya National Infrastructure Fund, sababu pesa ya 5 trillion shillings ndio wanatafuta ya kuiba ya kampeni ya 2027. Baada ya mwaka mmoja sasa ndio anafikiria. Mimi nauliza ile pesa yote amecollect kama tax kuanzia 2022 mpaka saa hii amefanyia nini? Ndio maana ako desperate sana National Infrastructure Fund ya 5 trillion shillings. My friend, this is the worst government when it comes to disaster management. Na ule mwenye anasema two term, imagine hii ya floods imeharibu ile education, 700,000 students wamekosa kwenda shule. Ikifika kwa health, Kenyatta National Hospital haina madawa, SHA haifanyi. Kwanza mi nasema hivi nikimalizia, ule rais atakuja wa maana. If I was the president, hakuna public officer kuanzia CS, MP, senator, MCA mwenye ningemlipia pesa ya private hospital ati tunamlipia wote wataenda public hospital. Kama mtu yoyote ni kiongozi, watoto wote wote wasomee public schools, wasome pamoja na wananchi the same way, wasikie hiyo uchungu wenye wananchi so that they can make the right policies. Saa hii hata hawajaitisha crisis meeting parliament ya kuhandle mambo ya floods, wamekaa tu kupitisha National Infrastructure Fund. Kwa hivyo ule mtu mwenye anasema two term, sema two term ukiangalia floods na education na health yenye imefanyika, na nawaambia two term vichwa zenyu. Saa hii mpaka one term kabisa na Sifuna na Matiang'i. Asante sana.